Baada ya Dario akaja mfalme wa mwisho anaitwa Koresh. Utamsoma Ezra sura ya kwanza. Unayeandika andika mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 11. Ila mimi nitasoma mstari wa pili. Koreshi mfalme wa Uajemi asema hivi: Bwana Mungu wa mbingu amenipa falme zote duniani, naye ameniagiza nimjengee nyumba katika Yerusalemu ulioko Yuda. Basi kila mtu katika nyinyi nyote mlio watu wake, Bwana Mungu wake awe pamoja naye na akwee mpaka Yerusalemu ulioko Yuda, akaijenge nyumba ya Mungu wa Israeli. Yeye ndiye Mungu aliyoko Yerusalemu. Mstari wa 4. Na mtu yoyote aliyesalia mahali popote akaapo hali ya ugeni, asaidiwe na watu wa mahali pale kwa fedha na dhahabu na mali na wanyama, zaidi ya vitu vitolewavyo kwa hiari ya mtu kwa ajili ya nyumba ya Mungu iliyoko Yerusalemu. Sema amina. Somo hili nimeliandika kati ya saa 6 mchana mpaka saa 9 nikiwa Mbeya. Nikamaliza somo ninalo, nikaja kuomba. Nimeomba, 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 nimeomba. Bwana akaniambia, Koresh nilimuweka kwa makusudi na ninamuita masihi wangu. Baba yake au babu yake Nebukadneza alibomoa, Koresh akaja kujenga. Ninapoliangalia taifa, naona madhabahu iliyobomoka sio iliyojengwa. Madhabahu ilibomolewa Yerusalemu aliyoijenga Ibrahim kwenye mlima Moria. Wakakaa Babeli miaka 70 na madhabahu moyoni. Bwana akamweka Daniel kwenye mfumo uliobomoa ili ajenge. Daniel alikaa Babeli na wafalme wanne. Alikaa na Nebukadneza, akakaa na Belshaza msera, akakaa na Dario, akakaa na Koresh. 70 years in one position, in same office. Miaka 70 kwenye nafasi moja yenye matawi mengi. Danieli hakuondolewa langoni. Danieli hakuondolewa kwenye mfumo wa ufalme kwa sababu ndiye aliyekuwa na password. Kwa Bwana kaniambia anaiona madhabahu ambayo iko scattered. Vipande vipande, kimoja kiko Kijichi City Center ni madhabahu. Nyingine iko kule, nyingine ni madhabahu. Lakini madhabahu zote hizi haziongelei taifa. Madhabahu zote haziongelei taifa. Zinaongelea dhehebu, zinaongelea mfumo wa dini fulani. Hakuna madhabahu inayoongelea habari ya nationalize. Ikiwa watu wangu walioitwa, Koreshi anawaita, anasema nyinyi watu wa Mungu, hebu rudini mkajenge madhabahu. Nikakumbushwa hotuba ya baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Kabla ya kupata uhuru aliitwa na wazee wa Bagamoyo, wakamwambia afunge siku hiyo, akafunga. Nimemsikia mwenyewe. Baada ya ule mfungo wakampeleka Bagamoyo, kuna kaburi la Sharifu pale, wakamwambia tambuka, ruka, na uruke unasema kwamba wakoloni wameshindwa. Kachinja na mbuzi, mwalimu akaruka, tukapata uhuru wa Tanganyika. Sadaka iliwekwa Bagamoyo, Bwagamoyo.
Kwa lugha nyingine, katika ulimwengu wa roho alikuwa analiungamanisha taifa na Mungu wa pale. Mfumo wetu wa uchumi unashikiliwa na miungu hiyo. Baba yako Nebukadneza alimtumia Danieli kwa uzuri. Nebukadneza alitoa sadaka iliyogeuza mfumo wa Babeli ukarudi kwa Mungu wa Israeli. Arioko aliyekuwa anasimamia watu akasema kuna mtu. Walipomuona Julius wakasema tumempata mtu, wakamuingiza kwenye mfumo. Naongea na muombaji wa taifa hili. Listen my friend. Nchi ikajengwa bila kujua tumejenga hapo hapo. Kama waganga na wachawi na wanajimu na washiri walikubali kuwa chini ya Danieli, manake walizidiwa. Kaangalie tunaendaje. Mabaa yanaweza kujaa, madanguro yanaweza kujaa, lakini nyumba za ibada haziwezi kujaa. Kwa nini? Mfumo unaotawala mioyo ya watu wakiwa na hela, vichaa, watembea uchi. Malkia anamwambia Belshaza, umejichanganya. Mungu anataka nini? Nikaambiwa tarehe 3, nikaambiwa tarehe 4 na tarehe 5 mwezi wa 11, waambie watu walete sadaka zao toka kwenye mifumo ya makabila yao, koo zao na uchifu wao. Wailete sadaka, sio kwa ajili yako mchungaji Katunzi, iende Dodoma kwenye madhabahu inayojengwa chini ya Danieli aliyewekwa Mwakasege mwalimu, ndiye anayeongelea ajenda ya kitaifa. Pelekeni sadaka pale, kama sadaka zao toka kwenye mifumo ya makabila yao, koo zao na uchifu wao. Wailete sadaka, sio kwa ajili yako mchungaji Katunzi, iende Dodoma kwenye madhabahu inayojengwa chini ya Danieli aliyewekwa Mwakasege mwalimu, ndiye anayeongelea ajenda ya kitaifa. Pelekeni sadaka pale, kamateni mfumo wa nchi tokea pale. Nimeomba kwa kisha zaidi ya sali moja baada ya kuambiwa tarehe zile na cha kufanya ni nini. Hilo ndio nilikuwa nimeibeba, nimelipata, lakini nisingebaki na hili neno kwa sababu ni neno la Mungu. Anawaambieni nyinyi, madhabahu ile ndio turning point ya taifa hili katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa uchumi. Ezra 4:4. Watu wa nchi wakawazofisha, wakawasumbua. Kanisa limedhoofishwa na kusumbuliwa na watu wa nchi, wale tuliojiungamanisha nao katika mifumo ya uchifu na ukabila, watu wa nchi. Baba, mama, asomaye na fahamu. Sina jinsi. Mimi Mwakasege sikumjua tokea zamani, nimemjua juzi tu. Na Mungu alichoniambia kitu kimoja hapo, mfuatilie huyu.
Ukiona mimi niko haliko namfuatilia, niliambiwa nimfuatilie. Basi nafuatilia nini? Mungu anajua. Na kimoja hapo nilichokifuatilia nimekiona jana usiku. Sikujua. Naongea na wewe sikujua. Naongea na mtu mfanya biashara, mfanya kazi, mjasiriamali, mtu aliye na roho lakini anampenda Yesu. Bebeni watoto wenu. Mama, beba watoto wako na sadaka zao. Beba mifumo yako ya utawala. Wewe ni mwanasiasa, madhabahu ni ile. Wewe ni mkurugenzi, madhabahu ni ile. Hauwezi ukalikamata taifa tokea kwenye kitongoji. Hii madhabahu ni ya eneo la Efeso au Simina tu. Haiongelei ajenda ya kitaifa. Haina sifa hizo za kupokea sadaka na ikazitumia hapa. Kwa ningekuwa ninataka hela ningesema toeni kwangu. Siko kwenye hayo, nilishavuka kiwango hicho. Kwa tutakusanya sadaka zetu. Na naamini nitaongea na mwalimu atakuwepo. Nasema nitaongea na mwalimu Akasege atakuwepo tarehe hizo hapa. Maada Mungu amenipa tarehe, sina mashaka na hilo. Lakini Mungu ndicho alichonisemesha na nimekimaliza, mzigo umeisha Bwana.